Emfikiria usiku wa manane mko mnaenjoy na familia yenu, mara ghafla polisi hawa hapa, mnakamatwa na mnaambiwa kosa lenu kubwa ni kwamba hamna vibali halali vya nchi, yaani nyinyi ni wahamiaji haramu, na ili usifungwe au kurudishwa kwenu unapewa option moja tu kwamba kwenda kufanya kazi ya kujitolea kwenye kituo cha kulea vikongwe, yaani wazee wale ambao hawajiwezi. Inaonekana rahisi, eh? Ngoja sasa uone balaa linalowapata hawa vijana, maana hawa vikongwe sio watu wa kawaida, wana siri ya kutisha inayohusisha nyama za watu au binadamu. Mambo vipi wadau wa movie? Leo tunaangalia movie inayoitwa American Carnage. Kama wewe ni mgeni hapa, gonga subscribe na like twende sawa. Sasa tambala linaanza na gavana mmoja mkatili sana anaitwa Harper. Jamaa anasaini sheria kali kwamba mtoto yoyote wa mhamiaji asiye na nyaraka akamatwe. Hapa ndipo tunapokutana na kijana wetu anaitwa JP, kijana mpole anafanya kazi ya fast food. JP anakamatwa yeye na dada yake wakiwa kizuizini. JP anapewa ofa pamoja na vijana wengine kama Camilla, huyu binti ni mjuaji sana na mwongeaji, pamoja Rodrigo na Big Boy, mchekeshaji fulani hivi anapenda sifa mda jokes nyingi. Ofa yenyewe sasa, wakajishughulishe kwenye kituo cha kulelea wazee kinachoitwa Oil Glue. Wakimaliza salama, mashtaka yao yote yanafutwa na wanakuwa huru. Sasa kituo kinaonekana kama cha kisasa sana na kizuri tu, hakina shida yoyote. Mwanzoni kila kitu kiko shwari kabisa. Vijana wanaanza kazi ya kuwahudumia wazee, wanawaogesha, kuwalisha na kuwasafisha. Lakini punde si punde mambo yanaanza kuwa ya kibeberu. Wale wazee wanaanza kuwa na nguvu za ajabu zisizo za kibinadamu. Kuna mzee mmoja aliyefitisha mistari ya ukuta kama Spider-Man vile, mwingine anaanza kumuuma mwenzake na wengine wanajipindua miili kama wameingiwa na pepo. JP na wenzake wanaanza kushtuka kuwa na kuna kitu kiko sawa hapa. Mambo yanazidi kuwa magumu pale rafiki yao Rodrigo anapotoweka ghafla baada ya kupelekwa kwenye matibabu. JP, Camilla na Big Boy wanaamua kufanya upelelezi usiku wa manane, na hapo ndipo movie inapoacha kuwa ya uchekeshaji na kugeuka kuwa horror ya ukweli. Yes, wanaingia kwenye moja ya maabara ya siri iliyopo chini ya jengo hilo na kukuta ukweli wa wale wazee hawatibiwi, bali wanatengenezewa kuwa mseto fulani. Na kibaya zaidi, lile duka maarufu au niseme mule mgahawa wa burgers wa gavana linalouza nyama bei nafuu nchi nzima, kumbe nyama ile inatengenezwa kutokana na miili ya hawa vijana wanaopotea. Hehe. Yaani unaenjoy kula baga, unaona ni tamu kweli, kumbe ni nyama za watu zilizopikwa vizuri kabisa. Oh my God. Ipo hivi, kama umegundua siri ya sehemu hii au kuvunja sheria, unakamatwa na kuwekewa vidonge au madawa yatakayokuzeesha kwa spidi ya masaa mpaka unashindwa kutambulika tena. Na kibaya zaidi, kumbe hata dada yake JP alikuwepo hapa muda mrefu akiwa amezeeshwa pia. Du! Unajua JP na dada yake tangu amekamatwa ule usiku wa manane na wale polisi kuvunja sheria kwamba hawana vibali maalum, pale walitenganishwa kwa sababu kila mmoja alienda separate ways. So JP tangu amefika huku, lakini ndoto yake kubwa ni kumwangalia na kumtafuta dada yake. Lakini mbaya zaidi alikuwa hajui kama dada yake alikuwa naye muda wote, na alikuwa nini, ni bibi kizee tayari alishazeeshwa, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumtambua. Watu wa story. Baada ya kugundua shetani huo ni mtanange wa kukata na shoka, inabidi wapambane kuokoa maisha yao dhidi ya walinzi wenye silaha na wazee waliogeuka kuwa kama mazombi. Je, JP na Camilla watafanikiwa kutoroka na kufichua siri hii kwenye ulimwengu au naona watageuzwa kuwa nyama ya baga ya kesho asubuhi? Mwisho wa movie hii una fundisho kubwa sana kuhusu jinsi siasa na biashara zinavyoweza kuwatumia watu wanyonge. Basi kama umeipenda recap hii, dondosha comments hapo, like, thumbs up. Mpaka wakati mwingine, mimi ni SWOFF Movies. Peace.